Pesa bado kwa majumba. Mmejaribu kubadilisha pesa lakini bado circulation hakuna. Hii pesa mpya ilitolewa hata hatuioni, tunaona tunusunusu. Ile pesa mzee ilienda. Na tukaambia ni makosa ya Njoroge. Hii mambo ya kusema bilioni 1 unauliza umetoa wapi umepeleka wapi, hiyo si nchi ya kuendelea. Hiyo ni nchi inaenda ikididimia chini. Na nilisema na mtu mbaya kwa hii nchi ameangusha mambo ya banking system kwa hii nchi ni Njoroge, hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu. Mimi nasema ndio huyu ya nyinyi hamuoni. Hii ikitolewa milioni 2, milioni 3, hiyo ni pesa kidogo kwa watu wa biashara. Wakenya ni wafanyi biashara, lakini unaweza kuweka hii tutaanguka tukifika 2022 tutakuwa tumekwisha. Kama Njoroge akikuwa hapo.
Unafikiri ni Uingereza Brexit inafanya kukuwa hakuna pesa?
Brexit huwezi kuingiza kwa hii maneno yetu ya Kiafrika. Hawa wana control mambo yao ya Europe huko. Wanatengeneza Europe. Na Waafrika wanaamua tengenezeni Afrika yenu. Na imewashinda. Na ni mapresident wote wa Afrika, Afrika imewashinda. Hata hii OAU hakuna kazi inafanya hapo. Ni matumbo tu kula machapati huko Addis Ababa. Mapresident wa Afrika wote wameitwa na Putin huko juu. Wameitwa Russia. Kwa sababu wote ni kama vichwa zimelala. Wanashindwa hata kumaliza peace conflict hapa Central Africa. Africa, Central Africa watu wanakufa kila siku, watu vita na kila kitu. Wamegawanyika, watu wanakufa. Na saa yote ni OAU. Mnafanya kazi gani OAU? OAU haina pesa, haina vision, haina nini, ni tumbo yako wewe na familia yako. Hata hii president wa Afrika afadhali vile wameenda kusomewa na Putin. Na ningeambia Putin, ningepigia Putin hivi. Niambia chapa hao Afrika viboko, change time. Wameshindwa kujenga Afrika. Putin nimpigie hivi. Sasa wacha warudi. Wote waliitwa huko na Putin. Mnaitwa mnasomewa kama watoto wadogo kwa sababu mmeshindwa kujenga nchi. Afrika ni OAU ni kama kiwete. Inatembea ikianguka anguka hivi. Kuna kitu. Afrika wa Afrika wameangusha. Ma president kwanza, hao ndio number 1.